Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, hata mimi mwenyewe binafsi nisiwe muongo, najiuliza sana pia kwamba toka siku ya jana mpaka leo ndugu jamaa marafiki Diamond Platnumz wote wamezungumza kuhusu ndoa ya Diamond na Zuchu, na aliyeanza ni Diamond. Baada ya kuweka wazi, basi ndugu walikuwa wameficha siri, wakafunguka kwa mara ya kwanza. Mama mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa ametunza siri na yeye akafunguka baada ya Diamond kuweka wazi. Lakini issue ni kwamba Zuchu hajaposti kitu chochote kile kwenye akaunti yake ya Instagram. Hii inaongeza wasiwasi na kumwamini Mange Kimambi kwamba ambalo kalisema Mange Kimambi inawezekana ikawa kweli kwamba Zuchu ana hali mbaya, kwa sababu Mange Kimambi anasema Zuchu anaugulia nyumbani, mama yake ni anafanya kumuuguza kwa sababu kachapwa talaka tatu. Sasa kitendo cha Zuchu kutoposti kitu mpaka muda huu tunavyozungumza, itimize kwamba watu wanamwamini Mange Kimambi kwamba inawezekana Mange Kimambi alisema ukweli kwamba Zuchu kapigwa talaka tatu nginja nginja. Unaona bwana, kapigwa talaka tatu nginja nginja. Kwa sababu gani asiposti mpaka muda huu? Unaona bwana, watu wanajiuliza kwamba kwa nini Zuchu hajaposti mpaka muda huu, hata kwenye Insta story tu kuposti maybe zile pongezi za watu, kwa sababu kuna ndugu jamaa marafiki wote wameweza kuwapongeza Zuchu na Diamond Platnumz. Sasa kama ni jambo la heri, mbona Zuchu hajaposti hata kwenye Insta story tu zile pongezi? Unajua sometime watu anaweza posti tukio lakini akaposti pongezi za watu. Ricardo Momo kasema nini, Mama Dangote kasema nini, Juma Lokole kasema nini, nani kasema nini, kina Shamira Mshangama, kina Rukia Omari Kopa, kina nani wote wamempongeza Zuchu, kina Divoice, kina nani wote wamempongeza Zuchu, lakini Zuchu hajaposti chochote kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na hiyo ndoa, na wala hajazungumza chochote kuhusiana na hiyo ndoa. Watu wana wasiwasi kwamba je, hii ndoa ni kweli ipo au tayari kweli akachapwa talaka? Ndio maana hajataka kuzungumza kitu, na mpaka sasa hivi kwa mujibu wa Mange Kimambi kwamba ana hali mbaya. Watu wanajiuliza sana. So hii ndoa ina utata. Hii ndoa ina utata bado. Watu hawaamini kwamba ni kweli hawa watu wameoana kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Kwa sababu hawa watu bwana, design kama kuna kitu kipo nyuma pazia kwenye hii ndoa.
BBS alikuwa kutwa analilia ndoa, kutwa anapita, kutwa kupita kona zote, nioe Diamond, nioe Diamond, marry me, mwambieni anioe, kwenye masteji, kwenye maredio. Kaka anasema isiwe tabu, ndo siku ya siku hiyo kambeba mzobe mzobe hakutaka mtu mwingine, hakutaka nani, mzobe mzobe mpaka kwa mufti. Ndo zile picha pale, ndoa imefungwa. Diamond hakusaini chochote, hakuna si makaratasi waliosaini, hakuna. Yani ndoa ya mkeka ya mkeka kweli. Sasa what happens? I think watu wa up juzi niliwaambieni ile story ile. Sasa ugomvi haukuishia pale. 3 days kabla ya harusi ya Jux, Diamond kamchapa King'ang'a talaka hizi kwenye simu message, we sio mke wangu tena kuanzia leo, messages tatu, kamchapa talaka siku 3 kabla ya harusi ya Jux. Ndugu zangu, Mama Dangote amekaa pale anamsimamia aandike message moja moja. Mama Dangote kasimama pembeni, Diamond kaziandika talaka hizi. Mnaambiwa Zuchu sasa hivi ana wiki hali ni analia tu, hali halali ni analia tu. Alafu mnajua ndoa ya Kiislamu ukishamwacha mwanamke kwa talaka 3 huruhusiwi kurudia kuwa naye au kumwoa tena mpaka akaolewe na mtu mwingine kwanza, akachokonolewe kwanza na mtu mwingine, achumishwe mchicha na mtu mwingine, ndo uje umuoe tena. Sio kama wenzetu labda kule kwamba ukimwacha mtu mkiachana you can get back together, like you can divorce and get back together hapo hapo. Hapana, huku kwetu bwana, ukishachapa mwanamke talaka lazima akaolewe na mtu mwingine, akachokonolewe kwanza kule, alafu apewe divorce kule, ndo arudi umuoe wewe. Sasa mnaambiwa Khadija Kopa na msiba tu, mtoto hataki kula, mtoto hataki kusimama, mtoto hataki nini, hataki nini, hataki tena kuishi. Ndoa imelasti miezi kama si miwili sijui mitatu. Shikamoo Diamond, shikamoo Mama Dangote. Watoto wa kike, acheni kufosi ndoa, acheni kufosi ndoa, maana ndio atakuta acha mwanamume hataki kukuoa. BBS alikuwa kutwa analilia ndoa, kutwa anapita, kutwa kupita kona zote, nioe Diamond, nioe Diamond, marry me, mwambieni anioe, kwenye masteji, kwenye maredio. Kaka anasema isiwe tabu, ndo siku ya siku hiyo kambeba mzobe mzobe. Hakutaka mtu mwingine, hakutaka nani, mzobe mzobe mpaka kwa mufti. Ndo zile picha pale, ndoa imefungwa. Diamond hakusaini chochote, hakuna sijui makaratasi waliosaini, hakuna. Yani ndoa ya mkeka ya mkeka kweli. Sasa what happens? I think watu wa up juzi niliwaambieni ile story ile. Sasa ugomvi haukuishia pale. 3 days kabla ya harusi ya Jux, Diamond kamchapa King'ang'a talaka hizi kwenye simu message, we sio mke wangu tena kuanzia leo, messages tatu. Kamchapa talaka siku 3 kabla ya harusi ya Jux. Ndugu zangu, Mama Dangote amekaa pale anamsimamia aandike message moja moja. Mama Dangote kasimama pembeni, Diamond kaziandika talaka hizi. Mnaambiwa Zuchu sasa hivi ana wiki hali ni analia tu, hali halali ni analia tu. Alafu mnajua ndoa ya Kiislamu ukishamwacha mwanamke kwa talaka 3 huruhusiwi kurudia kuwa naye au kumwoa tena mpaka akaolewe na mtu mwingine kwanza, akachokonolewe kwanza na mtu mwingine, achumishwe mchicha na mtu mwingine, ndo uje umuoe tena. Sio kama wenzetu labda kule kwamba ukimwacha mtu mkiachana you can get back together, like you can divorce and get back together hapo hapo. Hapana, huku kwetu bwana, ukishachapa mwanamke talaka lazima akaolewe na mtu mwingine.